Kitambo sijaweka kitu chochote kwenye safu inayohusu jinsi ya kuwa mtu bora, yaani kwa Kiingereza wanaita personal development. Sasa kama kuna wakati mwafaka sana wa kutupia jicho katika sekta hii ya jinsi ya kuwa mtu bora ni kipindi hiki ambacho mwaka ndio unaanza, kwa sababu unaweza kufanya mabadiliko katika maisha yako katika muda wote ule, yani kipindi chochote, iwe mwanzo wa mwaka au katikati ya mwaka au mwisho wa mwaka. Lakini kama tunavyofahamu, umekuwa kama utamaduni kwamba tunapoanza mwaka mpya, wengi wetu hujiwekea malengo. Kwa mfano, labda pengine kupunguza uzito wa mwili, au pengine kufanya mazoezi, au kuacha tabia zisizofaa kama pengine uvutaji wa sigara au kupunguza pombe. Wengine hupanga kuoa, wengine hupanga kujiendeleza kielimu. Basi nadhani ile kitu kinapoanza ni kama vile asubuhi, pengine ni wakati muafaka zaidi wa kupanga siku yako itakuwaje. Wengine hupanga kuhusu siku yao usiku kabla ya kulala, kwamba unapanga kuwa kesho asubuhi nikiamka nifanye hiki na kile na namna fulani. Wengine hupanga mwisho wa wiki kwamba nataka Jumatatu nifanye hiki, Jumanne nifanye kile. Pengine hakuna utaratibu unaonekana ni sahihi zaidi. Tunachoweza kusema ni kwamba kipi unaona kinafaa, yani ukijaribu njia fulani kama inakuwa na ufanisi, basi pengine hiyo ndio muafaka zaidi kwako. Kwa hiyo nimeona kuwa moja ya vitu ambavyo pia moja ya malengo ya mwaka huu kwa mwaka huu 2021 ni kuendeleza hizi jitihada za kuelimishana na kuhabarishana kuhusu hili eneo la jinsi ya kuwa mtu bora ambalo kwa Kiingereza kama nilivyosema inaitwa personal development. Kwa hiyo nitajitahidi kuleta mada mbalimbali zinazohusiana na jinsi ya kuwa mtu bora. Nimeshaandika vitabu viwili kuhusiana na mada hiyo. Ukitaka maelekezo naweza nikakupatia baadaye. Lakini hili ni eneo moja ambalo mie linanipa hamasa kulishughulikia kwa sababu moja kubwa. Mie nimekuwa nikijishughulisha sana na masuala ya siasa, hizi kupiga piga kelele za siasa na nini. Na niwe mkweli kwamba katika kupiga piga kelele za siasa kwa kweli nimetengeneza maadui wengi kuliko marafiki. Sasa je, kulikuwa na haja ya kufanya hivyo? Kwa upande mmoja sijilaumu kufanya, kwa sababu kama Mtanzania nina wajibu wa kuitumikia nchi yangu, lakini upande wa pili huwa najiuliza kama ni kweli kulikuwa na faida ya kufanya nilichofanya. Kimsingi kwa kweli faida hakuna, kwa sababu sioni kama jitihada hizo zimezaa matunda kwa namna yote. Watu wako busy sana na mambo ya ubuyu na vitu kama hivyo. Na hilo la ubuyu sio tu katika masuala ya siasa, hata hizi mada za hizi za personal development kwa kweli hazina mvuto sana. Si watu wengi wenye muda na kujiangalia wao wenyewe. Lakini pia kuna mtu nilikuwa naongea naye, yeye hapendi kujihusisha na mambo ya siasa, dadangu mmoja akaniambia, kaka, mimi nathamini sana nyie mnaopiga kelele kuhusu masuala ya siasa, lakini light kila mmoja wetu akipiga kelele pengine itasaidia sana, lakini kuna sisi wengine ambao tukipiga kelele itatuathiri katika biashara zetu na vitu vingine. Kwa hiyo tunatumia njia mbadala, kwa mfano kuempower watu. Yeye anajishughulisha sana na mambo ya kina mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawajengea uwezo hawa ili baadaye waweze kuwa na mchango katika pengine kuibadili jamii, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinakwaza sana mabadiliko katika Tanzania yetu ni uwezo duni wa watu kiakili, kifikra na kiupeo. Watu wako busy sana na mambo ya ubuyu, umbea na vitu kama hivyo, nani kafanya nini, fulani kafanya nini na vitu kama hivyo, lakini kuangalia pengine mustakabali wa taifa imekuwa ni tatizo. Lakini tukikata tamaa katika hili maana yake turudi. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kadri nitakavyoweza kuwekeza katika eneo hili. Japo najua kwamba si eneo linalowagusa watu wengi. So bila kuongea sana, niende katika nilichokiandaa katika episode hii. Na hiki inahusu kitu kinaitwa tahajudi. Tahajudi kwa Kiingereza ni meditation. Sasa watu wengi huko nyuma nimekuwa nikiulizwa na watu mbalimbali kuhusu meditation. Katika makala hii sintaongelea jinsi ya kufanya meditation, lakini nitaelezea umuhimu wa meditation, ila makala ijayo nitaeleza meditation unaweza kufanya, kwa sababu ziko za aina mbalimbali hizi tahajudi. Lakini ni kitu kimoja muhimu sana. Mimi binafsi tahajudi imenisaidia sana katika changamoto mbalimbali ninazokutana nazo, Yani ni nyenzo moja muhimu sana. Inaweza kukusaidia katika masomo, inaweza kusaidia katika kazi, inaweza kusaidia katika mahusiano, inaweza kusaidia katika jambo lolote lile. Kwa hiyo kwa leo naomba tu nikutajie faida 15 za kufanya tahajudi, nikiahidi kwamba katika toleo lijalo nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya tahajudi. Kwa hiyo mojawapo ya faida hizo ni kuongeza kiwango cha kujisikia. Yaani kujisikia, unaweza kujisikia furaha, kujisikia amani, kujisikia kufarijika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tahajudi inasaidia sana katika hiyo. Faida nyingine ni kuweza kutumia uwezo wa kiakili. Tahajudi inakuwezesha kutumia akili yako kwa ufasaha zaidi. Kadhalika inakuwezesha kumudu kuwa nje ya uwanja wako wa kujidai. Kwa hiyo tahajudi inamwezesha mtu, kwa mfano akienda ugenini, akiwa katika mazingira ambayo sio rafiki kwake, anaweza kuendelea kubaki imara kwa sababu inamfanya kuwa mtu imara. So, faida nyingine ya nje ni kutengeneza kumbukumbu ya kudumu maishani. Tahajudi inakuwezesha kukumbuka vitu vizuri na vibaya, lakini zaidi tunazungumzia vile vitu vizuri ambazo zile kumbukumbu zinaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana katika nyakati ngumu. Kwa mfano, kuna matukio mazuri yaliyotokea huko nyuma na ukaweza kuyahimili. Kwa hiyo unapopata tatizo jingine, zile kumbukumbu za nyuma zinaweza kusaidia kuwa mtu imara. Faida nyingine ya tahajudi ni kugeuza huruma kuwa upendo. Ni muhimu kuwahurumia wenzetu, lakini kikubwa zaidi ya huruma ni upendo, kwa sababu katika upendo, hata katika lugha ya kidini wanasema kwenye upendo Mungu yupo. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu. Pia humwezesha mtu kuwa makini katika mlo. Hii ni moja ya mambo ambayo tutaongelea huko katika mada zijazo, umuhimu wa chakula katika kutengeneza afya, sio tu afya yako, lakini akili yako na maisha yako kwa ujumla. Chakula ni moja ya maeneo muhimu. Kwa hiyo tahajudi pia husaidia katika masuala ya chakula. Pia tahajudi husaidia kumfanya mtu ajisikie mwenye baraka, kushukuru, kwa sababu unaviangalia vitu kwa mtizamo chanya. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa na matatizo au katika changamoto za maisha, tunaangalia tu vitu vibaya na kusahau vitu vizuri vinavyotokea katika maisha. Sasa tahajudi inakusaidia kumbuka. Pia kuepusha watu au vitu sumu. Hapa inamaanisha kuepusha watu wasiokuwa na umuhimu katika maisha, kwa sababu tahajudi inakazania kwenye kufocus. Kwa hiyo unapofocus inakusaidia pengine kuepuka vitu visivyokuwa na muhimu, kuepuka watu wasiokuwa na muhimu. Kingine, tahajudi husaidia kuondoa mateso na majonzi. Faida nyingine ni kuboresha mahusiano. Faida nyingine tahajudi ni kutoa hukumu watu wengine, faida nyingine kukuepusha na watu wenye mawazo hasi, kadhalika kukuwezesha kuonyesha hisia zako kwa ufanisi. Faida nyingine ni kujitambua, na faida nyingine kujua upendacho. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya faida za hiki kitu kinachoitwa tahajudi ambacho kwa Kiingereza wanaita meditation. Kwa hiyo nakuahidi kuwa katika episode ijayo nitakueleza jinsi gani ya kufanya tahajudi. Sintoeleza kwa ujumla kwa sababu ziko njia mbalimbali za kufanya tahajudi. Kwa hiyo nitakupatia njia rahisi kabisa ya kufanya tahajudi kwa dakika 3. Na katika hizi dakika 3 zinaweza, ukimudu, itakubadilishia maisha yako. Basi nakutakia weekend njema. Asante kwa kunisikiliza.